Tumekuja na kundi la vijana wadogo kwa lengo la kuhamasisha utalii, na hii ni hamasa tu ambayo imesababishwa na filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliocheza kuonyesha vivutio vyetu vya utalii. Hata Mwanza hapo tuna vivutio vingi vya utalii, mojawapo ni Saanane. Tumekuja hapa na vijana wadogo hawa ili wakuwe wakikumbuka utalii na pia na wao walisie vizazi vyao kutembelea maeneo ya vivutio. Na tutaendelea kufanya hivyo siku zote kuhamasisha Watanzania wenzetu kutembelea vivutio hivi. Utalii si kwamba tu watalii watu kutoka nje, lakini vivutio hivi vipo kwa ajili yetu. Tuna nafasi ya kuja hapa tukapumzika, tukapata upepo mzuri, tukaona wanyama, lakini pia tukaweka vizuri, hata kama una stress zinakutoka kutokana na mazingira kuwa mazuri. Hebu tujaribu kuhamasisha vijana utalii, tujaribu kwenye vikundi vyetu mbalimbali, aidha vya hisa, vikoba, vikundi vya kijamii, tukusanyike tuje kwenye vivutio vyetu vya utalii kusapoti shughuli nzuri ya Mheshimiwa Rais, lakini pia kusapoti pato la taifa. Tukifanya hivyo basi utalii tunaweza kuumudu sisi wenyewe wa Tanzania bila kusubiri watu wa nje ya nchi. Ndugu zangu wa Tanzania, tukiangalia filamu ya Royal Tour ina vivutio vingi sana imeonyesha ndani ya nchi yetu. Tusikae tu nyumbani, bali tuamke kwa umoja wetu tukavitembee vivutio hivi. Niombe tu kwamba tuje kutembelea vivutio vyetu vya utalii kwa sababu ni hazina yetu na ni maisha yetu na ni vitu vya kurisishwa. Mwalimu Nyerere wakati anaanzisha hifadhi hii kipindi cha utawala wake, alilenga sisi Watanzania wenyewe tuone umuhimu wa kutembea hifadhi zetu na kupata maeneo ya kupumzika kama hivi. Naendelea kualika Watanzania chonde chonde, tuungane mkono kama ambavyo Jamii Mpya tumekuja, ni mwendelezo wa utalii. Jamii Mpya Taifa walifanya muungano tour mwezi wa 7 hapo, lakini sisi tukaona tusikae kimya toka mkoa wa Mwanza tena, tushuke kwa vijana wa hamasa. Vijana wa hamasa wamekuwa wakishiriki sana kwenye matukio mengi ya kiserikali. Tumeona tuwalete pia waendelee kuona vivutio vya nchi yao, ili hata kama wanaimba wanaapa na kuahidi kulinda taifa letu, kuilinda Tanzania, basi waape na kuahidi kwenye vivutio vyetu vya utalii pia wavilinde, wavitunze na pia wapende kuvitembelea wao na vizazi vyao. Inawezekana tunapanga bajeti zetu vizuri sana, vinywaji, vyakula na namna ambavyo familia tutaziendesha, lakini huwa tunasahau sehemu moja, kupanga bajeti ya kupata mapumziko, ya kurefresh, ya kuweka miili yetu na akili zetu katika hali nzuri. Niombe tunapopanga sasa matumizi, tunapopata mishahara yetu, tunapofanya kazi, aidha sisi ni wakulima, tupange bajeti pia ya muda wa kujitoa, ya kujipa out, kuja kwenye vivutio kama hivi kuburudika. Ukilima matikiti maji yako kaivisha, unachukua pasenti fulani kwa ajili ya mapumziko. Jamii Mpya haifungamani na Mtanzania yoyote yule. Ni kweli ni taasisi ambayo imeanzishwa Dar es Salaam mwaka 2018, lakini ipo kuzungumza mema na kutenda kwa vitendo yale mema ambayo yanafanyika kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hasa kusapoti kile ambacho Mheshimiwa Rais anafanya aliye madarakani, lakini pia na serikali yake kwa ujumla. Taasisi hii mkoa wa Mwanza imeanza mwaka jana 2022 mwezi wa 4. Imekuwepo na imekuwa ikishiriki katika shughuli nyingi za kitaifa. Haimbagui yeyote Mtanzania yote yule, haibagui lika. Wote karibuni Jamii Mpya, tufanye kazi kwa pamoja, lakini pia tusemee mema na mazuri ya nchi yetu ili ijulikane zaidi na watu wazidi kuipenda nchi yao na wailinde na kuitunza.
Mimi kama mwanafunzi niko hapa kuona jinsi gani nchi yetu inapendeza na jinsi gani tulivyokuwa tuna maliasili nyingi, mfano wa National Park. Leo tupo hapa kwenye Saanane National Park ili kuona vivutio vingi ambavyo tunavyo na jinsi gani mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameiendeleza nchi yetu kwa kupitia filamu ya Royal Tour. Tunapenda sana kumshukuru Mama Samia kwa sababu ametuwezesha sisi wanafunzi kujifunza kwa njia ya practical. Tunajua kwamba tunasoma sana kwenye masomo ya geography, tunasoma shuleni, tunasoma, lakini tumeamua pia kuja kuona physical ili tuone jinsi gani nchi yetu na inapendeza. Kwa mimi hapa napenda kuwazidi kuwashauri wanafunzi wenzangu, pia wazazi na hata walezi wapende kutembelea maeneo ya nchi yetu. Kama hivi leo tupo na wanafunzi wenzetu, marafiki zetu, tuna enjoy kwenye nchi yetu. Napenda yani jinsi gani ambavyo tunaishi na jinsi gani tulivyokuwa na vivutio vingi, just wanyama, maziwa like Lake Victoria.
Na sisi kama Jamii Mpya tumeweza kuja hapa kufanya tour, yani utalii wa ndani, ili tuweze kujifunza zaidi vitu vyetu vya ndani.
Naona hichi kitu kinatupa hamasa sana, sio kwamba huna kila kitu hauwezi kuja kufanya tu. Hapana, tenga bajeti yako nzuri, pangilia mambo yako, ukafanye utalii wa ndani. Ni muhimu sana kujifunza kwa watoto wadogo na watu wazima pia. Ni jambo jema sana tujifunze kwa pamoja kama rais wetu anavyofanya na kuhimiza utalii wa ndani. Tusiangalie tu watu kutoka mbali kule wanakuja kufanya utalii na kujifunza vitu vingi, na sisi pia inatupaswa tufanye hivyo kwa vizazi vyetu, iwe fursa zaidi na wasiokuwepo wasije wakadhani hivi labda ni gharama kubwa sana. Ni kutenga kiasi ulichonacho kidogo, pia kinaweza kikakusaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.